Tusalie kwenye suala lilo hilo ambapo tuelekee kaunti ya Migori sasa, ambapo wanawake kutoka mashirika mbalimbali walijitokeza kupaza sauti zao kuhusiana na dhuluma za kijinsia siku ya mwisho ya kampeni ya siku 16 dhidi ya ukatili wa jinsia. Gloria Ochola kutoka shirika la Tunaweza Empowerment aliongoza wanawake hao alielezea jinsi jamii imechangia kwa visa vya dhuluma za kijinsia. Kauli yake ikiungwa mkono na Evelyn Akoth na Aska Akinyi kutoka shirika la Kenyan Peasant League. Diana Rose kutoka shirika la Faraja Women Initiative ametoa wito wa mashirika ya kuwasaidia waathiriwa wa dhuluma za aina hiyo kusaidiana na ufadhili wa kifedha.
We are saying no to physical violence. We are saying no to emotional violence. We are saying no to sexual violence. We are saying no to socio-economic violence, where women toil so much to get some products to put in their families, but instead they don't enjoy.
Akina mama tunauawa, tunamalizwa, tunaumizwa, tunadhulumiwa, lakini hakuna hatua yoyote ambayo inachukuliwa na serikali. Kwa hivyo tunalia serikali ya Kenya iondoke na atusaidie. Saa hizi tukiangalia hapa sehemu za Kuria, wasichana wanafanyiwa tohara pahali si, kitu ambaye tayari kilikataliwa na serikali, lakini bado kinaendelea.
Our voices matters. But again, we don't have enough allocations. We don't have enough resources. We don't have data. We don't have anyone who is accountable, anyone who should be asked questions to give answers to this. So we are saying, can everyone be responsible?